Wimbo wa Makmuga ni inspiration song ambayo inasaidia watu kuelewa jinsi gani ya maisha inafikia wakati finali uzeeni, unapokuwa una kitu you need to invest, unafungua biashara ili usije ukawa kama Makmuga. Those are the things ambazo nilizungumza katika music ambayo imenifanya nimepata heshima kubwa kwa sababu ya kujali uwepo wa watu, kufikiria vitu ambavyo watu wanapitia, things ambazo zina based on true story. Kama hiyo mapenzi yanaona dunia, kuna watu wanakuwaga na wivu katika mapenzi. Mimi pia mmoja wapo. Kuna watu wanakuwaga na wivu katika mapenzi nikiwemo. Unajua mtu mwenye wivu it means kwamba ana mapenzi, of course. Ana mapenzi ya hali ya juu, anapenda kweli. Tunatofautiana katika categories za kinyota tu, lakini kiukweli mapenzi yana run dunia pia ni one of the classic songs ambazo niliimbaga, zimenipa heshima kubwa. Alafu vile vile kuna Karim. Karim, kuna mtu amenikumbusha Karim, there's Karim. Karim kiukweli focusing yangu lilikuwa ni kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kitu ambacho amenitendea. Nikaimba kwa furaha zote, na hiyo nyimbo alifanyaga Steve White kipindi cha nyuma sana, wakati huo bendi ilikuwa ime take over. Na mtu kanivalisha kofia hapa. Wakati huo bendi ilikuwa ime take over. Bendi ilivyokuwa ime take over, music ya dance, wanasemaga music ya dance. Lakini mimi pia nilifarijika, nilihamasika kutengeneza muziki ambao utaendana na mahadhi ya dancing. So nikapitisha ujumbe wangu kupitia style ya muziki wa dance, japokuwa haukuwa wa kuchangamka na kuchezeka, lakini ulikuwa una ujumbe mzito ambao nilimsifia sana Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu anatenda maajabu. Unaweza ukawa uko gizani, labda unafanya vitu vyako haviendi, you see, you stuck somewhere and then suddenly unakutana na wale ambao maybe walikusababisha ustuck hiyo sehemu, wanafurahi, unaelewa, wanafurahia. Wanapofurahia usi respond back, wewe muombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kama nilivyozungumza kwenye Dushelele, kila mtu ana riziki yake hapa duniani, kuna kitu amekuja kufanya. So hiyo inakufanya uweze kuwa na imani inaongezeka, uwe na hofu na Mwenyezi Mungu na mapenzi pia na Mwenyezi Mungu, sababu ukiishi kwa kadari, ndio tunatakiwa tuishi kwa kadari. Sisi Waislamu tunasema hivyo. Kila jambo linatendeka kwa reason. Ukiwa unafanya kazi yako kwa bidii, ukiwa unafanya jambo lolote ambalo unahitaji lifanikiwe, ukianza na Mwenyezi Mungu, ukamshukuru Mwenyezi Mungu, ukamuomba Mwenyezi Mungu akufanikishie jambo lako liende. Ukiona amelistakisha halijafanikiwa mpaka unataka kukata tamaa, it means kwamba unataka kumforce Mungu sasa, kwa sababu Mungu anajua right time ya kukupatia hilo jambo unalolitaka. Na watu ambao wanahisi kwamba wakipata, wakiharibikiwa na mambo yao wanakuwa wamekosa, hapana, that's not good. Sometimes ni blessing, kwa sababu kupata ni kukosa. That's why ukipata unasema umepata faida, na ukikosa unasema umepata hasara. So kukosa kwako ni kheri kwako, kwa sababu kuna manusura ambayo inaweza ikawa imepita kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwanza ulimuomba from the beginning. Kwa hiyo ulivyomuomba, alichokunyima ndiyo kheri yako, kwa sababu amekunusuru na kitu ambacho ungeenda kufanya, labda ungepata, pengine ungetukana majirani zako, mama yako mzazi, ukapata laana, ukaharibikiwa, lakini anakuja kukupa baadaye katika right time. Hii inanikumbusha wakati nahangaika kupata mdhamini wa kunisikiliza na kuniingiza studio, kupata mtu ambaye atakayeona kwamba nina kipaji na kuniingiza studio. Naanza story ya hustling yangu sasa. Stay with me.
Nakumbuka miaka ya 2002 hapo nimetoka boarding school. Boarding school. Huko boarding school huko nilipokuwa nikiishi na wanafunzi wenzangu Kirongaya Usangi nimesoma. Mimi nilikuwa one of the youngest student in that school yani. Yeah? Yani nilikuwa mdogo. So unaelewa treatment ambayo mtoto mdogo, mwanafunzi kijana anaweza akapata katika treatment ya kuwa bully, watu wa kunibully, lakini kuna wale ambao walikuwa wanani protect, ila namshukuru Mwenyezi Mungu alinipa, wanasemaga nyota, siku hizi tunasema nyota, lakini mimi nilipewa ile, I don't know how to say it. Nilipewa ile, yani nilikuwa napendeka yani nilipewa ile, sijui how do you say it, nilikuwa ukiniona yani unanipenda yani, kwa sababu nilikuwa sina shida, wewe mdogo, alafu sijaanza mambo mengi, sina matusi, sina nini, yani sina, yani nilikuwa niko clean kabisa, nilikuwa nasoma, I was focusing, lakini kipaji changu ilikuwa mziki tu. Nilianza kupendwa shuleni, alafu hiyo shule iko ndani ya kijiji, alafu nikawa star kijiji kizima, na wala hawajui kama naimba. Kwa hiyo nilikuwa nikionekana kichochoro hiki, nikitafutwa labda hali imeonekana yuko wapi, yani mtoto yule, mtoto yuko wapi? Kwa hiyo shule mzima nikaonekana mtoto peke yangu. So nilikuwa labda nikitoka nikiwa nje ya shule, alafu sio muda maalum ambao natakiwa niwepo nje ya shule, mwana kijiji yote anishika mkono ananirudisha shuleni. La pili nikawa napata sana zawadi. Nilikuwa naletewa zawadi nyingi. Sasa zile zawadi zinakuwa nyingi, lakini nikiwa nikipataga kitu huwa na share. Nikawa nawapa wanafunzi wenzangu na nini. So hicho ni kitu ambacho kilinifanya pia kuongeza mapenzi zaidi, kwa sababu nilikuwa niko clean, yani sijui nisemeje. I don't know what to say. Sasa hivi ndo nafikiria nakumbuka kwamba nilikuwa ni wa mtu wa aina gani. Yani nilikuwa mtu wa, sio mtu wa yani sikukeli ukikaa na mimi unakuwa una enjoy it, kwa sababu kwa nilikuwa naongea vizuri, naongea na watu, watu walikuwa wananifurahia, haswa haswa wanawake. Kaka zangu walikuwa wananiprotect na nini. Sio tu kaka yangu na tunahusiana, wakubwa wa shuleni walikuwa wanapenda kukaa karibu na mimi. Kulikuwa kuna wasanii shuleni wana rap, kipindi hicho rap iko juu. Sasa hakuna mtu wa kupiga chorus. Hapo sasa ndipo kwenda kuteka kijiji kizima cha shuleni sasa. Yaani kijiji changu cha shuleni nikapata mafans. Wale kaka zangu wakati wana rap, wanafanya rapping zile, nakumbuka majina yao kwa kuna kina Flavor B. Kuna mmoja alikuwa blazameni sana, alikuwa anajiita Flavor B. Alafu kuna mwingine alikuwa anajiita Puffy Daddy. Kuna mwingine, muziki ulikuwepo toka kipindi hicho, walikuwa inspired lakini na kina Professor J, walikuwa wanasikiza music ya kina Professor J, so walikuwa wanaandika rap kwanza unit kwa walikuwa wanafanya, yani muziki ulikuwa juu kwa sababu ya rap only, just rap, hakuna mtu anaimba kipindi hicho cha nyuma. No, nakumbuka walikuwa wanaimba ni Daz Nundaz wakati mimi nasoma Daz Nundaz, na nilikuwa huge fan wa Daz Nundaz. Nilikuwa napenda sana Daz Nundaz, lakini nilikuwa sijui nani anaimba katika ile sauti ya kuimba, nani anaimba. Nikaja kugundua baadaye kumbe ni Ferooz. So mimi nilikuwa fan wa Ferooz toka mdogo shuleni. Baada ya hapo mziki ukawa unaendelea, nikaja kusikia AY anatoa ngoma yake ya kwanza Ra 2, ilikuwa ni rap. I used to love the song, nikawa naimba. So ikaanza tabia ya mimi kucopy music ya kaka zangu, music ya nje, na sikujua kama nilikuwa na practice yani. Yani nilikuwa na practice kuwa mwanamuziki sasa. So nikawa na copy nyimbo za watu nje, naimba na zikariri, lakini pia niko shuleni nasoma. Sikuwa kiazi, I was doing very good kabisa shuleni, lakini sijawahi kuwa namba moja. Huo ni ukweli. Top 3 sijawahi kuwa. Secondary, nazungumzia secondary.
Ila primary tu nilikuwa nafanya vizuri, lakini pia sijawahi kuwa kiasi. Yaani mimi nilikuwa wapo wapo tu yani. Aha. So wakati na kariri hizo nyimbo na nini, wanakuwa sasa baada ya tukishatoka chakula labda jioni, tumeshatoka shule tunakwenda muda jioni tunakula chakula, kuna sehemu tulikuwa tunakaa yani. Kwa kuna jiwe moja kubwa hivi mbele ya shule ya bweni ambalo tunalala wanaume peke yake. So pale ndio tuko tunakaa pale, tunakaa lakini tunajitenga wasanii, huwa tunakutanaga pale sasa. Tunakaa sasa wasanii wanakuwa wanaimba imba. So mimi hata kama siko around nitatafutwa. Nitaambiwa wewe uko wapi, wewe wenzako kule wanakusubiri. Kwa hivyo kutafutwa na watu sio kwamba wametumwa. Yaani mtu ananitafuta tu aniiti kwamba kuna vitu haviko sawa pale katika watu wanaimba pale, lakini kuna vitu haviko sawa. Hawa enjoy. There's no mtu wa kupiga chorus hayupo. Umeelewa? Mtu wa kupiga chorus pale hayupo, wewe njoo bwana. Wewe unaitwa kuna naweza mtu akanidanganya, akaniambia bwana, wewe unaitwa huku bwana na kaka zako basi. Sasa mimi nikiambiwa kama naitwa haraka sana huwa nakwenda. Kwa sababu of course nilikuwa mdogo, lakini nilikuwa nawaheshimu kaka zangu. Nilikuwa sipendi kumdisappoint mtu. Lakini kitu ambacho pia nilichokuwa naitiwa kuwa ni kitu ambacho napenda yani. So wakati nimefika, sawa, wakati nafika na dakika ngapi?
Dakika 5 zilizobakia hizi kabla ya kufika saa 5 kamili tunapiga nyimbo za zamani kidogo, kwa sababu watu huko.
Aha. Subiri, hii story yenyewe mimi naihadisia hapa ndo nakumbuka. Ninavyohadisia nakumbuka kila kitu kilichotokea huko. Wacha niwape story kidogo waelewe kwa sababu gani nimekuwa mpenzi wa muziki kiasi hichi. Hii ni nimeadapt kutoka shuleni kabisa, mwanzo vile vile. Kwa hiyo nikawa naitwa, njoo bwana, wale wanafunzi sasa wale ambao sio wanamuziki, hawahusiani na mambo ya muziki. Sasa wale kila mmoja anatafuta position ya kukaa na kusikiliza flavor ambazo wataalamu tunazitoa pale. Alafu mimi ndo nilikuwa mdogo. Kwa kaka zangu wanachana, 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 wanachana. Cha kuchekesha zaidi na cha kuonyesha kwamba nilikuwa na kipaji, huwezi kuamini, kila mtu alikuwa anaimba mistari yake, na katika kila nyimbo ilikuwa na kitu cha kuzungumzia katika mziki. Yaani ile mada ya mziki unaozungumzia, wana hip hop wanaelewa. Kama mtu anamzungumzia demu wake alimcheat na vitu gani, mimi nakuja na chorus automatically na switch into that chorus, na sijui nafanya freestyle. Sijatunga, sijafanya nini, it was there, yani pale pale na switch naanza kutoa chorus, mtu akishamaliza verse moja labda afu napiga chorus. Yaani na wa impress kweli kweli, nilikuwa nawafurahisha. Kwa hivyo mtu mwingine akija kuimba kitu kingine, labda anaimba kuhusu mambo ya maisha, sijui maisha magumu, sijui na nini, vitu kama hizo. Afu unajua hip hop, one of the rule ambayo ya hip hop ni mtu kujitambia kwamba mimi hauniwezi, sijui vitu gani na nini. Hiyo ni moja ya role ambayo ya hip hop, kuimba vitu ambavyo vina relate na maisha ya watu. Basi na switch, nabadilisha chorus na naimba. So nilikuwa na kipaji kwa kweli kikubwa sana, ambacho kwanza cha ku freestyle, sauti yangu wallahi wa billahi na pia sio danganyi, nilikuwa na sauti nzuri sana ambayo naitamani ningekuwa nayo sasa hivi. Ai. Kwa kweli nilikuwa na sauti nzuri, na kupata sauti hiyo nzuri ni kwa sababu ya kupractice bila kujijua nyimbo za wazungu, kuimba nyimbo kwa kizungu, na huwa nyimbo katika zikiwa zinatengenezwa huwa zinawekwa effects. So mimi I was trying to sing exactly kama nilivyosikia katika mziki. Kujitahidi kwangu kila siku na kupractice miaka yote ile, ndio nikawa nimetrain sauti yangu ikawa mjarab kabisa, ajab. Yaani nikisikika hivi it's like kama na auto-tune nimewekewa. Nakumbuka producer Enrico, kama sio Enrico, kuna producer mmoja aliniambia nina vocoder. Vocoder ni plug moja ambayo unatumia katika kusafisha mziki.
Ukiimba wewe kiazi hujui kuimba, ukiimba unaonekana unajua kuimba. Na wasanii wengi wanatumia sasa hivi. Wengi sana. Na tunawapenda. So mimi nilianza hivyo mapema, nikatrain sauti yangu, ndo nikaja kupata ile experience ya muziki na kupenda, na nikawa naimba kile kitu ambacho nafikiria kuimba kichwani mwangu, kwa sababu sauti yangu ilikuwa inaniruhusu kuimba chochote kile, kwa sababu nilikuwa na pure voice. Yaani voice yangu ilikuwa kinanda, hata sijui niwaambieje. Kuna sauti nzuri sana mashallah. Anyway, let's get back to this, to the nini sasa, main point. Na nilikuwa sijawaambia nani ali-inspire kuingia katika kuimba sasa. AY, baada ya kutoa ngoma ngapi zile na nini, nikasema ai bwana, huyu jamaa anaanza kumkubali kuanzia leo. Akatoa ngoma ya kwanza, ya pili, ya tatu, nilivyorudi tu nyumbani likizo nikanunua album. Cheza na mimi nikanunua album, nikawa nasikiliza. Kuja nao mpaka shuleni, kuna kiredio fulani cha kuiba iba. Nimeona kuna mtu ameandika Mr Blue hapa. Mr Blue pia naye ni mtu ambaye, Mr Blue ni family friend. Familia, ukisikia familia, Baisa ni familia ambayo wazazi wetu wanajuana, wamecheza pamoja, na yeye pia amekuja katika cycle yetu. Amecheza na kina Abdul Kiba sana Mr Blue. Mr Blue alikuwa ana, yani sio kama hatukucheza pamoja, lakini nilikuwa naona cycle yake na nini na mdogo wangu Abdul Kiba, kwa sababu vitu ambavyo alivyokuwa anapenda Mr Blue na Abdul Kiba anapenda. Kuna vitu ambavyo walikuwa wanafanya vya kitoto zamani. Lakini ni mtu ambaye pia nilishawahi kumwambia, bwana, mimi kwa nini msiniingize na mimi kwenye muziki? Yaani nilikuwa naona aibu kusema kama mimi naimba, lakini Mr Blue kwa sababu nilikuwa najuana naye, nilisema, akaniambia, kaka, lakini mpaka uje kutoka wewe. Alivyoniambia hivyo kiukweli, yani sikufichi, sikuona kwamba amenistopisha, lakini alinifanya nione kama kuna kazi kweli, kwa sababu aliongea kwa hisia na hajawahi kuongea na mimi vile. Hapo Mr Blue star kweli kweli, sawa eh? Ameshatoa ngoma yake Blue Blue inapigwa mtaani na nini, ngoma kama mbili tatu zilikuwa zishatoka, star star, kwa sababu alikuwa na muonekano mzuri vile vile vile, alafu ndo msanii mchanga pia naye, mdogo kwa kiumri na nini, so alikuwa na wale watu wa Gen Z kipindi hicho generation yake aliipata ikawa inamsupport sana kwa kweli. Na pia vile vile ningependa kutoa hiyo shout out kwa sababu naye pia ameshikilia bomba mpaka leo. Aliongea kitu akaniambia, lakini kaka mpaka uje kutoka wewe. Sasa hapo wamekaa yeye na Ebisikizo wananidiscuss. Sasa huyu tutamsaidiaje huyu mpaka aje kutoka? Alivyosema hivi basi mimi nikaa kidogo kama nimerudi nyuma hivi, nikaona okay, kumbe kazi. Mimi nikifikiri rahisi kama nyinyi mmetoa tu muziki mmeenda, mmefanikiwa. So kama nilistuck fulani hivi nikawa na subiria labda right time yangu. And then nikawa niko karibu sana na AB Skills. AB Skills ni mtu ambaye namheshimu katika muziki wangu, katika career yangu, kiukweli ameplay part kubwa kunifungulia pazia hivi, akaniambia angalia, this is what you supposed to do. Kwa maana ya kwamba nilitoa baada ya kuona kwamba ni kazi. Nilivyosikia kwamba ni kazi, nikasema basi sawa, nitawaandikia. Nikawa mwandishi mzuri, nilikuwa mwandishi mzuri sana, kichwa changu kilikuwa kitupu, kimejaa ideas nyingi. So nikachora mziki, nikawa naandika nyimbo nyingi. Nilikuwa na counter book. Wakati niko nimerudi sasa likizo baada ya kuwa tayari kule star shuleni, nikaanza kujifanya msanii kweli kwamba safari hii nikirudi shule at least nirudi shule nina ngoma ya kunini. Na zamani ilikuwa ni rap guys, only rap. Na nilikuwa na ngoma za kurap. Na mimi nikawa nimepata style yangu ya kurap kwa sababu watu walio inspire walikuwa wana rap. Umeona bwana? So imefikia time sasa naji associate na AB Skills sasa hapo. Nikasema wacha nijaribu kumpa nyimbo AB Skills aimbe. Nikampa nyimbo ya Maria.
Alikuwa anataka kwenda kurekodi, alikuwa amepewa oda na bosi wake, anatakiwa aende akarekodi, lakini hajui anaenda kurekodi nyimbo gani. Nikamwambia basi ndio kucholea nyimbo. Basi nikaandika nyimbo ya Maria vizuri. Andika nini, nikampa, nikamwambia nenda kaimbe. Basi akaniambia nisindikize. Nilipomsindikiza ndio hiyo wakati wa Mungu sahihi sasa. Kumbe ndio lilikuwa tobo langu bwana. Nimemsindikiza bwana Biskiz kwa Enrico kurekodi ile nyimbo. Da, ameshaimba zile vesi zake na nini. Alivyotoka nikamwambia, kali ndio kali. Sasa mziki ukawa hujaisha. Akaniambiaje bwana, nenda kaimbe basi naye kidogo. Kwa sababu alikuwa amefurahia mziki ambao nimemwandikia, na vile vile Enrico alisema mziki mkali. Pale pale wakati jamaa anaona, bwana mziki mkali. Lakini hakujua nani katunga. So baada mimi kupewa ile opportunity na kakaangu AB Skills, nikasema wacha niende na mimi nikafanya. Na nilichokwenda kufanya kule ilikuwa ni freestyle. Same thing ambayo nimeifanya, wait, same thing ambayo nimefanya shuleni, nikaenda kufanya freestyle, sikutunga. Kwa hiyo kitu ambacho nilichokuwa naimba na ile mada of course nilikuwa nimemwandikia mimi mwenyewe, nikajua sasa mimi nikaanza ku connect. Hata kama utaendelea kusikiliza ule mziki wa Maria utaona kabisa kama ni freestyle. Utagundua it was a freestyle. Nikaingia nikapiga one take, one take. Ndio likawa tobo langu from there. That was the beautiful moment of my life. Kwa baada ya kuimba tu ile nyimbo nikatoka sasa, wale wanashangaa kule wanasema vipi? Wakaniambiaje? Vipi uliandika? Nikamwambia hamna, mimi si mimi niimbe, nikawa nimeenda kuimba tu. So basi hii inatosha, hii kali, hii kali, okay sawa. Tukatoka pale, baada ya kutoka pale nikawa nimefurahi kusikia sauti yangu kwa mara ya kwanza kwenye nini? Kwenye, yani najisikiliza, sijawahi kujisikiliza, nimerekodiwa kwenye redio. Huwezi kuamini nilikuwa na furaha. Sikumbuki nilikuwa na furaha kiasi gani, lakini nilifurahi. Kwa hivyo nitamani aniachie ile kanda nikae nao nisikilize hata mama nyumbani, nimpelekee mama akasikia mama nimeimba. Lakini alibaki nayo yeye mwenyewe. Lakini sasa ili niendelee kujisikia, huwezi kuamini Biskizi nilikuwa ni kama nikiamka hivi natoka naamka asubuhi namfuata. Nilimradi tu play nisikie na kumwacha Skills, it was yani ule muda kabisa wa usiku kabisa wa kulala, sitosikiza tena. That was the feeling. Hiyo ndio feeling ambayo nimeikumbuka. Kikweli it was the best moment of my life, of my career. Baada ya pale tukakutana na Mr. Blue, I mean, AB Skills ni of course alikuwa ni close sana na Mr. Blue. Tukaenda kumtembelea Mr. Blue kwao, akamsikilizisha, bwana nimefanya nyimbo na Ali, sikiliza hivi, bwana jamaa anaimba na nini. Mr. Blue akaipenda naye. Baada ya kuipenda akataka kuimba. Kwa hiyo ndo tukawa watatu. Kwa hiyo ilibidi tena Mr. Blue baada ile ngoma kule haijafanywa mixing na nini, ilibidi tena Mr. Blue naye akafanya mazoezi, tukaenda, akaenda akarekodi, ndio ngoma ikatoka. So that was it. At least niliandika nikapata msaada wa kusaidiwa. Na baada ya pale nilivyosikika nyimbo ikahit, nikasikika, watu wakaanza kunitamani sasa. Bosi wake Biskiza ambaye ni Jilava, baba yetu wote, namshukuru sana sana. Akaniambia nenda karekodi ya kwako sasa. Kwa hiyo nikalipiwa pesa nikaenda kurekodi. Hapo ndipo ndo nilivyoanza safari ya muziki. Lakini nyimbo yangu ya kwanza haikufanya vizuri, ya pili jitahidi kidogo, Njiwa ya pili. Ya kwanza ilikuwa ifanya kakangu Dully Sykes, hiyo story tayari nishaelezea. Dully Sykes ndo aliamini kama naweza kuimba. So from there ndo akaenda akanipa opportunity ya kwenda kurekodi, nikaenda nikarekodi nyimbo yangu ya kwanza. Ya pili ikawa Njiwa ambayo tulirekodi pale pale G Record. Ya tatu Cinderella.
No, ya tatu was not Cinderella. Ya tatu Alikiba Mimi Nalia. Ile ikaanza kuniintroduce bara huko mikoani. Lakini zile nyimbo za mwanzo mwanzo Njiwa na nini nilikuwa nasikika sana Zanzibar vizuri kabisa. So Njiwa ikafuata Alikiba Mimi Nalia, then after ikafuata Cinderella. Cinderella ilivyotoka ndo ikablow dunia nzima wakanipenda. Nikawa naenda napata shows na nini, ndo hapo nilipokuwa nimekuja kutoka. So asanteni sana. That was my journey ya Bongo Flava, lakini ilianziaga zamani sana. Kuna sababu, so kila kitu kina reason.